Nilikuwa sijielewi kwa kweli. Namshukuru sana Mungu. Niko vizuri, hata nalala vizuri. Nafikiri ukiwa unateseka pia hata sura inakuwa mbaya. Maana kila siku unakuwa unateseka, wewe ni wa kuumwa tu. Kwa hiyo baada ya kuwa mzima na afya njema, lakini nilipofika hapa aliniambia, mwana, naona sura sio ya kwako. Naona umevalishwa kitu sikielewi. Nikamwambia na mimi sielewi.
Na siku naambiwa kwamba chukua mafuta haya paka si nini na nini kurudisha sura yako,
Mafuta mbalimbali ya gharama tu, lakini sikuweza
lakini hakuna. Mnaona watu wanaofanyaga ubaya kwenye sura za watu. Sasa hivi hata usipopaka mafuta upo safi.
kabisa kabisa.
Yesu, unaona sura yake jamani? Simpigie Yesu makofi wewe. Mtumikie Yesu.
Amina baba.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina. Namshukuru Mungu jamani. Hata ndugu zangu aliniambia watakuwa vizuri, na imani wako vizuri, wengine wako hapa leo.
Wapo hapa leo.
Leo
Wako wapi wasimame? Umekuja na ndugu zako, wako wapi sana watusalimie. Ndugu zako huyo mama, simameni basi. He? He, Bwana. Piga makofi namna hiyo. Kwa umeleta na ndugu yako. Huyu ni nani kwako? Njoo baba, njoo. Ni nani kwako?
huyu ni kakaangu.
Ni kaka. Kwa hiyo umemleta na kaka yako.
Nimemleta na kaka yeye.
Aise, karibu nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kukuona. Mpe tu mic, nimesikia kwenye ana sauti gani kwanza?
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona ilivyo nzuri. Piga makofi. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama alivyomtambulisha dadangu pale, mimi ni kaka yake. Kwa majina anaitwa Silvanus Mambo na akaa hapa Mongo la Ndege.
Sawa.
Mbarikiwe.
Amen. Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Karibu sana. Amen. Jamani, inueni mikono juu tumshukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya matendo makuu unayotenda juu ya watoto wako. Sifa na utukufu ninakurudishia wewe Mungu Mwenyezi. Asante kwa upendo wako, asante kwa matendo makuu. Shuhuda, kila mmoja aliyetoa ushuhuda hapa ukawa kudumu, ukawe wa milele katika jina la Yesu. Maadui wasiwarudie tena, bali utukufu wako uende kuwatamia.